Wachezaji watakuwa wanapambana uwanjani, viongozi watakuwa wanapambana katika masuala ya uongozi, administration na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwenye. Kwa hiyo mjumuiko wa watu wengi hawa, kila mmoja kwenye jambo ambalo analiweza, ndio unaleta mafanikio kwenye Simba Sports Club. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wasidharau timu yoyote wanayokutana nayo. Nakumbuka kuna wakati Simba walikuwa wana wiki moja kabla ya kucheza na Yanga, tulipofungwa goli 5, niliwashauri usijiandae kucheza na Yanga kama vile unajiandaa kucheza na JKT Ruvu au na JKT Tanzania. Yanga ni kitu kingine. Nikawaambia kabisa, nikaenda mbali nikasema Yanga hata ukimchukua mtu mwenye umri wa Mzee Kaduguda, wawe kama watengeneze wawe 11 umri wa Mzee Kaduguda, lakini kiitwa Yanga ni ngumu kwa Simba. Na vile vile hali kadhalika kinyume chake, ukiwachukua wazee 11 kama Mzee Kaduguda.